300.
Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni ameishtumu utawala wa Kenya Kwanza kwa kusimamia kuporomoka kwa taasisi muhimu za serikali ambazo ni muhimu kwa Wakenya. Akizungumza mjini Meru baada ya kukutana na viongozi wa Jubilee kutoka kaunti hiyo, Kioni amesema serikali imeshindwa katika kila sekta, lakini anadai hashangai kwa vile rais hayuko nchini kuelewa kile ambacho kimekuwa kikifanyika. Amewataka Wakenya kutoruhusu kujali kutoka kwa serikali na kwamba Azimio hivi karibuni itatangaza sababu nyingine ya kuchukua hatua. Kioni ameitaja ripoti ya NADCO kama ulaghai na kwamba inalenga kuunda nyadhifa kwa viongozi lakini haigusii kupunguza gharama ya maisha.
The cost of living is increasing every day. The cost of doing business in this country is going up every day. Now he has decided to sell all our parastatals. Ameuza maziwa, auze KICC, auze seeds, auze ile tunaita National Oil. Every institution that was meant to help in the event of something, like NARCO was supposed to come in to regulate the cost of fuel or the pricing of fuel in the country. Seeds, they are supposed to regulate the cost of seeds so that we are not exploited by the private sector. Anataka kutuuzia private sector. Na hizi ni kampuni wanatengeneza usiku kule Dubai, wanataka zije zinunue zetu hapa mchana. Kwa hivyo sisi wa Kenya wote tukubaliane. Na hii si kitu ya kusema ati ni mchezo. Sasa ni kukubaliana kusema enough is enough. Tukisema watoto hawaendi shule Januari ama kitu kama hiyo, kila mmoja awe tayari kuunga hilo jambo mkono, kwa sababu hawa watu watatuacha chakahora sisi wote.
Mpango wa serikali wa afya kwa wote.